Hapa kinachozungumzwa ni itakapokuwa vitu hivyo vinafanywa sio kwa kutafuta ikhlasi, sio kwa ajili ya Allah. Mtu ikawa anakimbiza mali, anakimbiza watoto, yani wanamshughulisha, anakimbiza jaha, heshima, kutaka ajulikane na awe maarufu, wasionekane mapungufu, ikawa anakwenda mbio ili amzidi fulani. Hivi vyote vikawa vinafanywa sio kwa lengo la kutafuta ikhlasi, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kama ingekuwa ni kwa ajili ya kumpwekesha Allah, hivi vitu kwamba wavifanya ili iwe sababu ya wewe kufikia kiwango kizuri cha uchamungu cha ikhlasi, isingekuwa vitu hivi vya kuzuilia na ibada za Allah, isingekuwa vitu hivyo vinakuzuilia na kukaa na kumsoma kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na ibada zake, visingekuwa vinakuzuilia na ibada mbalimbali